Kwa hiyo bawasiri ni ugonjwa mwingine ambao unahusisha mishipa ya damu ya aina ya veins. Sasa unajua bawasiri katika hali ya kawaida, sisi bawasiri, kila mtu ana bawasiri, yani zipo ni physiological structures ambazo zipo kwenye mwili tayari, anatomical structures ambazo zipo kwenye mwili, na hizi huwa zipo kwenye njia ya haja kubwa ile. Changamoto inatokea ni kwamba ile mishipa ya damu wakati mwingine inaweza ikaanza kutanuka au ikavimba. Sasa ikaanza kukuletea shida ambao mara nyingi ndio tunairifaa kama bawasiri, kwa Kiingereza tunaita hemorrhoid. Sasa hizi hemorrhoids au bawasiri ziko za aina mbili kubwa. Kuna ya aina ya nje na aina ya ndani. Zile za aina ya nje huwa mara nyingi mtu inakuwa kama vile kauvimbe kako kwenye njia ya haja kubwa, kapo tu pale. Whether unaenda haja kubwa au hauendi, upo katika hali ya kawaida, umekaa, kipo pale kama kiuvimbe. Sometimes kinauma, wakati mwingine kinawasha, kipo pale. Ile ya ndani, bawasiri ya ndani, hemorrhoid ya ndani, inakuwa mara nyingi maumivu yanakuja wakati mtu anaenda haja kubwa, akiwa anajikandamiza, wakati anatafuta choo, ndio pale kinaanza kinatoka nje, anaweza kupata sasa uvimbe ambao unatoka wakati wa haja kubwa, au inawezekana maumivu, au akipata ile haja inakuja na damu pamoja na dalili zingine ndogo ndogo hapo ambazo zinaweza zinakuja zimeambatana. Kwa hiyo hiyo moja ni ya ndani, moja ni ya nje. Ya nje ipo tu kila wakati, hata ukiwa umekaa una feel, ukiwa unatembea una feel, umesimama ipo hapo. Ile ya ndani huwa unaifeel unapokuwa enda haja, lakini inauma zaidi na ina level zingine unaweza kupata kitu tunakiita hemorrhoid prolapse, inaweza ile ikatoka nje kabisa ikawa imekaa nje. Kwa hiyo story zake ni nyingi, lakini kikubwa hiyo ndo bawasiri. Sasa bawasiri inatokana na nini? Mara nyingi bawasiri inatokana na kwamba ile mishipa ya damu pale kwenye hiyo njia ya haja kubwa inakuwa inapata mkandamizo mkubwa. Kwa hiyo pressure iliyoko ndani ya ile mishipa ya damu inakuwa imeongezeka kiasi kwamba ile mishipa inaanza kutanuka. Ikitanuka inavimba, ndio inakupa hizo shida. Sasa mara nyingi inatokea watu ambao wanapata choo kigumu. Tunaweza tukaanzia hapo. Watu ambao wanakula vyakula ambavyo havina fibers, havina mboga, hawanywi maji ya kutosha. Lakini pia watu ambao wanasimama kwa muda mrefu au mtu ambaye anakaa muda mrefu. Hebu tafuteni watu ambao wanakaa muda mrefu. Nitakupa mfano, madaktari tunakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo utakuta tendency hiyo ipo sana katika taaluma yetu. Na wako watu wengi tu watakataa, lakini ipo. Na kuna fani zingine nyingi ambazo zina involve kukaa muda mrefu ambazo ni shida. Kwa hiyo unatakiwa uwe unasimama mara kwa mara hapa na pale, kubadilisha position, kuinua miguu na nini. Lakini pia swala la let's say mtu mwenye ujauzito au mtu mwenye magonjwa sugu ambayo yanaharibu mishipa ya damu kama sukari na pressure, kwa ile shinikizo la juu, pressure ndogo. Kwa haya yote watu wenye ngiri, watu wenye hernia ni wote kwenye risk factor. Kunywa pombe unaweza kuharibu ile mishipa ya damu. Kwa maana hiyo matibabu yake yatakuwa ni kuzuia hayo mambo, kucontrol hayo. Kama ni mnene inabidi upunguze uzito, upunguze kusimama muda mrefu, kukaa muda mrefu. Kwa mjamzito lazima asubirie mpaka ajifungue obviously. Sawa. Kwa hizi ndo aina ambazo unaweza ukasema okay, kwa bawasiri management zake zinaweza zikawa ni hizo. Lakini sasa ukishaweza kucontrol hizi risk factors, hivi vitu ambavyo ndio visababishi, lakini bado una bawasiri na inakusumbua kwa muda mrefu, utasikia huko mitaani kila sehemu kuna tangazo matibabu ya bawasiri, matibabu ya bawasiri. Ziko aina, naweza nikaweka makundi mawili makubwa ya matibabu ya hizi bawasiri au hemorrhoids. Kundi la kwanza tunaita medical treatment, alafu la pili ni surgical treatment. Hii ya kwanza ambayo ni medical, unaweza ukatumia, kuna dawa aina tofauti tofauti, kuna cream pamoja na pessaries ambapo ni vimbegu au vidawa ambavyo vinaweza vikawekwa kwenye njia ya haja kubwa. Hivi vinakuwa na kitu tunakiita local anesthesia. Local anesthesia hizi ni dawa kama lignocaine ambazo zinaweza zikawa zinapunguza maumivu pale. Kuna anti-inflammatory mle ndani ambazo ni kama steroids. Kwa hivi huwa vinauzwa, vipo madukani ukifika. Hivi kwa ajili ya kuondoa maumivu, kupunguza uvimbe na kupunguza isiendelee kukua kwa kasi sana. Lakini kumbukeni nilikwambieni, kula vyakula ambavyo vina fiber, kunywa maji ya kutosha, kupunguza kusimama, kupunguza kutembea, kufanya mazoezi kwa wastani, usifanye yakakithiri, kupunguza unene, kucontrol sukari. Haya maradhi yote, pressure, ukicontrol hayo pamoja na hichi unakuwa uko vizuri. Lakini pia sasa kama inakuwa sasa mtu amefanya hayo yote lakini bado bawasiri lake linamsumbua, na bawasiri ina risk factor moja kubwa tunaita thrombosis, yaani ile damu ambayo iko ndani ile mshipa wa damu ule bawasiri unaweza ukaganda, ile damu ikaganda. Ikipata thrombosis inaweza ikatoka ikafly, tunaita emboli, ikaenda kusababisha matatizo juu. Kwa sasa kama imetokea umefanya yote bado imekithiri, huwa inafanyiwa operation.
Ziko procedure tofauti zinafanywa za operation ambazo ndizo surgical procedures ambazo zinakulingana na degree